Najua mmenitafuta kwa muda mrefu sana, hatimaye leo tumeonana.
Kwani wewe ndo profesa?
Ndiyo, mimi ndo profesa.
Afadhali leo tumekuona profesa. Hivi tumekukosea nini mpaka unatupeleka katika changamoto kubwa sana katika maisha yetu? Eh? Imefika stage na mwezi sasa sijaona hata sura ya mke wangu sababu haya matatizo.
Nyinyi wenyewe kumbukeni kipindi cha nyuma, kuna mtu gani mliyemkosea?
Sisi kuna nani tumemkosea? Mbona tunaishi na watu vizuri tu hapa mtaani?
Hakuna mtu yoyote mlomdhulumu nyumba?
Chite au yule dada aliofiwa na mdogo wake?
Ndo huyo huyo. Na fanyeni haraka sana iwezekanavyo, mumregeshee nyumba yake, la sivyo mtapitia changamoto nyingi zaidi kuliko mlizokuwa mnazozipitia hapo awali.
Sasa tunawezaje kumrudishia nyumba yake wakati tumeshaiuza na hizo pesa tayari tumeshatumia kwenye matumizi mengine? Kaka, hali ngumu sasa hivi, pesa haikai.
Fanyeni juu chini, mumregeshee nyumba yake. Mimi nimemaliza.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor.
Hivi nyinyi mna akili sawasawa kweli eh? Yaani mnatoka mlikotoka mnakuja hapa, sijui nyumba, wao sijui tuna matatizo tulipotoka. Kwa hiyo kama mna matatizo kwenye ukoo wenu, mimi yananihusu nini? Au mimi ni mwanafamilia sijijui eh?
Lakini dada, kwa una binadamu hata kidogo.
Yaani huo ubinadamu mngekuwepo nao nyie, hii nyumba mngeniuzia milioni 5. Kwa sababu ubinadamu mlikuwa hamna. Mliposikia mimi nina milioni 40, yaani tamaa ikawashika, mishipa ya shingo ikawasimama, mkasema mnataka milioni 50. Sasa basi, kama mnahitaji hii nyumba, nahitaji pesa zangu milioni 50 taslim kwenye ile meza pale. Yaani kila safi nitawachia nyumba yenu. Lakini sio mmetoka mlikotoka, oh dada, tutakulipa kidogo kidogo. Hivi mna akili kweli? Hivi nyie majambazi eh?
Basi sawa. Acha sisi tu kutafutie hiyo milioni 50 ili tukabidhi hii nyumba tuweze kumkabidhi mwenyewe.
Wewe JK, mbona hili swala umelikubali kwa rahisi hivyo? Sisi tuna uwezo wa kuipata milioni 50 sasa hivi wapi?
He? Kwa hiyo mimi mwanamke niliweza kutafuta nikapata milioni 50. Yaani nyie wanaume tena wawili mnashindwa vipi kupata milioni 50? Eh? Sikilizeni. No money, no house. Nadhani tumeelewana.
Chite, tukalipambania hili swala.
Ehe, shamba la bibi hilo, na nilivyo sina hela, ngoja nijiokote 15,000 yangu hapa nikapige vitu vyangu. Habari yako shemeji? Itakuwa amenishtukia nilikuwa nampiga zile hela.
Maana si kwa ukimya huu. Lakini atajua mwenyewe bwana familia yake.
Mage. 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 Mbona kama unaonekana upo kwenye dimbi la mawazo sana?
Ni kweli nina mawazo sana. Na pia siko sawa. Kwa sababu namuonea huruma sana hao.
Mbona unapenda kujipa matatizo ambayo sio yako? Huyo Hawa, mdogo wake Sabrina si yupo? Anaweza akamwangalia kwenye kila kitu.
Wewe unahisi Sabrina ni mtu sahihi ambaye anaweza kumsaidia dadake? Wakati huo ndo nyoka mkubwa.
Mage, acha kujipa matatizo ambayo sio yako.
Hapana. Mimi naona bora tu niende nikamwambia ukweli. Kwa sababu mimi ndo najiona mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia katika hili.
Ukweli gani ambao unataka kwenda kumwambia? Kaa tulia hapa nyumbani. Hamna kwenda popote.
Hapana. Acha tu nikamwambia ukweli.
Mage. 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 Mage.
Kaka yako nimemkuta?
Hivi we baba, una matatizo gani na mimi? Si nilikwambia wewe ukae mbali na mimi? Na umepata wapi ujasiri wa kufika mpaka hapa nyumbani?
Kaka yako nimemkuta au sijamkuta?
Hujamkuta. Haya, umelizika?
Atakaporudi mwambie anitafute. Nina mazungumzo naye. Na asipuzie hili. Akilipuzia tusije tukalaumiana.
Karibu.
Hawa nimemkuta.
Ni vizuri ungeanza na salamu kwanza kabla ya kutaka kujua Hawa umemkuta au hujamkuta.
Bado hujanijibu swali. Hawa nimemkuta sijamkuta?
Ila hata hicho unachotaka kumwambia Hawa unaweza ukaniambia mimi pia.
Ninachotaka kumwambia Hawa ni kipi hicho? Wakati mimi nimekuja kwa lengo la kumsalimia tu.
Najua kila kitu kilichokuleta hapa. Sasa ukijaribu kufungua huo mdomo wako na kumwambia Hawa kila kitu kunihusu mimi, utapotea kama alivyopotea mdogo wako Winnie. Na sio wewe tu, hata huyo Nasla unayeishi naye utasababisha kifo chake.
Hivi we Sabrina, ni kitu gani ambacho unakosa hapo kwa dadako mpaka unaamua kujiunga kwenye makundi ya kishirikina? Eh? Labda tu nikwambie kitu. Mdogo wangu Winnie alikuwa kama wewe, lakini hakuna chochote alichokipata zaidi ya kifo. Sasa naona na wewe Unaenda kukikimbilia kifo.
Mdogo wako aliambulia kifo kwa sababu ya ujinga wake mwenyewe. Sasa nisikize nikwambie, hiki chuma kingine, narudia tena, hiki chuma kingine. Mimi sio mzembe kama huyo mdogo wako.
Mimi siwezi kufumbia macho hili jambo. Nitamwambia dada yako ukweli. Kama leo nimemkosa, siku nyingine nitakuja, nitamwambia ukweli wote, na kama pia nitamkosa, basi nitamfuata huko kazini kwake kumwambia ujinga wote unaofanya mdogo wake. Mjinga wewe.
Hivi una akili sawa sawa kweli? Umepotea hapa mwezi mzima, leo hii umerudi unaniambia eti tuuze nyumba. Hivyo ndivyo alivyokushauri hao wanawake zako kwa Mafia, si ndio?
Mke wangu, mambo wanawake yanatokea wapi? Eh? Mimi mume wako na matatizo.
Kama una matatizo ndo useme una matatizo gani. Sasa wewe una matatizo alafu useme unang'ang'ania tu tuuze nyumba. Unafikiri nitakubali tu kirahisi rahisi?
Mimi nafikiri kwamba tufanikishe swala la kuuza nyumba. Afu matatizo mimi nitakuelezea tu. Kwa maana kwa sasa na changamoto na stress, sina muda wa kuelezea kwa sasa.
Sasa upitie changamoto, changa mawe, changa unga, hii nyumba hapa haiuzwi. Wewe ni mtoto wa kiume. Kama una changamoto inatakiwa upambane, uzitatue. Na ukishazitatua utajiona wewe ni mwanaume. Sasa wewe ni mtoto wa kiume gani, changamoto kidogo tu unakimbilia kuuza nyumba?
Yaani nimerudi nyumbani nikajua kabisa utanisapoti juu ya hili, eh? Lakini ndo kwanza unanitia stress. Sasa bora niondoke zangu tu. Ah.
Ndiyo, ondoka. Na huko unako kwenda kakae mwezi mzima, na sio mwezi, ikiwezekana hata mwaka usirudi. Yaani muda wote unaojisikia wewe baki tu huko huko.
Yaani Umangi amenipa nyanya mbaya. Mage, mbona umepooza hivyo? Nini kilichotokea huko? Mage, sinaongea na wewe lakini. Mage, hivi huyu anajiona nani?
Wewe una uhakika gani kama Sabrina anahusika kwenye hili? Kwa sababu asilimia ya watu wengi wanajua mkuu ndio amemuua dada yake na Panjuani.
Abi, nimeshuhudia Sabrina akimuua dada yake Panju, na ndio maana nina hakika kwenye hili.
Sasa Panju akijua kuwa Sabrina ndio amehusika kwenye kifo cha dada yake, unadhani nini kitatokea?
Panjuani hawezi kujua, labda wewe ndio mwambie, kwa sababu wewe ndio mtu wa kwanza kukupa hizi taarifa.
Lakini mimi naona ni bora tumwambie ukweli Panjuani, kwa sababu anakaa na mshtumu mkuu ndio amehusika, kumbe mkuu hajafanya chochote kile.
Hata tukimwambia Panju, unahisi tutapata faida gani wakati mtu tayari ameshakufa? Au unahisi tukimwambia Panju kwamba Sabrina ndo alohusika kumuua mdogo wake, huyo mdogo wake atafufuka?
Lakini Masa, kwa nini Sabrina anafanya yote haya?
Mimi nahisi ni uroho wa madaraka alokuwa nao.
Uloa madaraka?
Ndiyo, uroho wa madaraka, kwa sababu Sabrina toka kipindi cha nyuma alikuwa anatamani sana nafasi aliyokuwa nayo mkuu.
Bora tulivyoonana Profesa. Mimi na Sabrina tumeamua kuungana ili tumuue mkuu. Lakini itakuwa vizuri zaidi na wewe kuungana na sisi ili tuweze kumpoteza mkuu kirahisi zaidi.
Kwa nini unataka kufanya hayo yote?
Nahitaji kulipiza kisasi.
Ni kisasi cha nini hicho ambacho wewe unataka kukilipa?
Unajua Profesa, mimi nilikuwa nampenda sana dada yangu Munira, ila mkuu akaamua kumuua. Lazima nitalipiza kisasi.
Hivi wewe, watu wote waliowala kwa pilau, ndugu zao wangeamua walipize kisasi, unahisi leo hii ungekuwepo duniani?
Lakini kama umeongea pointi. Hapana, lazima nilipize kisasi.
Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor, ah, ah, yeah, Professor.
Nimeongea na mke wangu swala la kuuza nyumba, lakini amekataa kata kata kabisa na hataki kabisa kusikia.
Kwa hiyo unahisi tufanyeje hapa sasa?
Mimi nafikiri kwamba tungemfuata yule dada mwenye nyumba. Kwanza tungemuomba radhi kwa yote yaliyotokea. Cha pili tumwambie kwamba tunapambana ili kumrejeshea nyumba yake. Nadhani itakuwa afadhali kwetu.
JK, wewe mwenyewe yule dada umemuona siku zile alivyokuja pale kijiweni. Amewasha moto si mchezo, zile vurugu zake peke yake mimi zimenitosha. Leo hii tunaanzaje kwenda kuzungumza naye akatuelewa kwa urahisi tu? Nisikilize mwanangu. Hapa sisi tunachotakiwa kama tunaenda kumfuata yule dada, basi moja kwa moja tunampeleka kwenye nyumba yake na si vinginevyo.
Chite ndugu yangu, nisikilize kwanza.
Mwanangu, mimi sio kama sikusikilizi, na kusikiliza vizuri tu, ila maneno yako hayaingii kwenye kichwa changu.
Hebu nifuate. Twende.